Fox 2 killed one Raptor on the right turn. Hayo ni maneno ya rubani wa jet ya FA-50 ya Ufilipino akithibitisha kuiua jet hatari ya Marekani ya generation ya 5, hii ni F-22 Raptor, kwenye mazoezi waliokuwa wanafanya. Jeshi la anga la Ufilipino walipost kabisa picha inaonyesha bunduki ya jet yao ikiwa imeiweka jet ya Raptor kwenye target yake. Na baada ya hapo mjadala mkubwa uliibuka mtandaoni, watu wanasema inakuwaje jeti ya bei ya nyanya kama hii FA-50 ya Ufilipino ishinde hii jeti hatari zaidi duniani, hii ni F-22 Raptor. Yeah, na kama unavyojua mijadala kama hii ikitokea online lazima nije kutoa majibu. Okay, mazoezi ya kivita bana, hasa ya jet kupigana angani, yani dogfight, huwa hayahusishi kurushiana makombola au kufyatuliana marisasi. Kitu wanachokifanya hapa ni simulation tu. Yani wanatumia rada za ndege zao kuonyesha kuwa rada ya ndege yangu imekuona na inaweza kuongoza kombola hadi jeti yako ilipo. Au hii rada inaweza ikaelekeza bunduki hadi sehemu ambapo jeti yako ilipo na kuweza kuishambulia. Yani kwa lugha nyingine tunasema hii rada imeweza kulock on target. Sasa haya mazoezi ambayo yamekuwa mjadala mkubwa sana mtandaoni ni haya mazoezi yanaitwa copethunder na yalihusisha jeti za Marekani na jeti za Ufilipino. Sasa jeti ambayo Ufilipino walikuwa wanaitumia wao ni hii jeti inaitwa FA-50. Ni jeti imetengenezwa na nchi ya Korea na huwa inaitwa T-50 Golden Eagle na inatumika kufundishia marubani jinsi ya kupaisha jeti. Kwa hiyo ilikuwa sio jeti iliyodesainiwa kupigana hata vita. Sasa ili kupunguza gharama za kutengeneza jeti nyingine ya kupigana vita, Wakorea waliamua kuiongezea mifumo ya kupigana vita, yani combat system, kwa mfano rada, makombola na bunduki. Matokeo yake sasa ni hii jeti inaitwa FA-50, ni jeti yenye bei ndogo sana. Hapa nazungumzia dola milioni 38. Kwa hiyo ndio maana serikali ya Ufilipino ilitoa oda hizi jeti 12. Huu ulikuwa ni mwaka 2014. Hizi jeti bana zinatumia engine moja, hii ni F404 afterburning turbofan engine, na inaweza ikaifikisha hii jeti hadi speed ya Mach 1.5. Hii jet ya FA-50 ina hard point 7 za kuweka makombola ambayo mengi ni ya kushambulia target za ardhini, lakini inaweza ikabeba pia AM9. Hii ni Sidewinder, hili ni kombola la kushambulia ndege zingine angani au jeti angani. Hii jeti bana pia inatumia rada ambayo imetolewa Israel. Hii ni ELM 2032. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa hii jet haina kitu cha ajabu sana kinachotisha sana ukilinganisha na F-22 Raptor, sababu hii jet ya F-22 Raptor ina teknolojia nyingi sana za kisasa kuliko hii jet ya Ufilipino. Kwanza hii F-22 Raptor ndio bado inashika nafasi kuwa jet ambayo ni ngumu sana kuonekana kwenye rada kirahisi kuliko jeti yoyote ile duniani kuwahi kupaa. Lakini pia ina engine mbili ambazo hizi ni F190 afterburning turbofan engine zikiwa na 2D thrust vector control. Hii engine moja ya hii jet inatoa msukumo mkubwa sana kuliko hii J58 turbofan ramjet engine iliyotumika kwenye ndege ya Blackbird. Na tukisema ina 2D thrust vector control, na maanisha engine yake inaweza kwenda juu na chini, na matokeo yake sasa unapata jet ambayo inaweza kufanya manuva ya hatari sana angani ambayo yanaweza kukuacha mdomo wazi. Na tukiachana na hayo manuva, rada ambayo hii jet inatumia ni ANAPG77 V1 Active Scan Array Radar. Ni rada yenye nguvu sana na inaweza ikatarget jeti nyingine kutokea mbali sana. Sasa na bei ya hii jeti bana ni dola milioni 380. Sasa hebu ifananishe na hii jeti ya FA-50 ya Ufilipino. Unaweza ukaona kabisa hii jeti ya Ufilipino haiwezi kabisa kutoboa hii show ya Raptor. Yaani ni kama kupiganisha paka na panya, siku zote paka atashinda. Au najua mnataka kusema
Not the plane, it's the pilot.
yeah, hiyo ni movie. Lakini kwenye vita vya kweli bana, hii FA-50 haiwezi kashindana na hii jet ya F-22 Raptor. Swali ni je, kwa nini kwenye haya mazoezi imeshindwa? Jibu ni kutokana na sheria za mazoezi zinavyopangwa. Okay, lengo kuu la haya mazoezi ni kuwapa experience marubani ya kupigana na jeti zingine angani kwenye mazingira magumu sana. Kwa hiyo nchi kama Marekani ikifanya mazoezi na nchi kama Filipino ambayo teknolojia yao bado iko chini, Marekani haiwezi ikatumia jeti yake ya kisasa kama Raptor na kushambulia jeti zingine zote za Ufilipino mara moja na mazoezi kuisha hapo hapo. Kwenye hayo mazoezi hakuna kitu ambacho Hawa marubani wote wa Ufilipino na Marekani watakuwa wamejifunza. Kwa hiyo haya mazoezi yatakuwa kazi bure tu. Kwa hiyo ndio maana huwa wanaweka sheria za kushambuliana kwenye haya mazoezi, yani rules of engagement. Na kazi yake ni kuhakikisha kuwa jet yenye teknolojia ya hali ya juu ifanane na jet yenye teknolojia ya hali ya chini. Na sometimes hizi sheria bana huwa zinaikandamiza sana jet yenye teknolojia ya hali ya juu. Kwa mfano, kwenye haya mazoezi ya mwaka 2014 kati ya F-22 Raptor na jeti za Jerumani, hizi ni Eurofighter Typhoon. Baada ya haya mazoezi, marubani wa hizi jeti za Eurofighter Typhoon walikuwa wanasema walishinda hii jeti ya F-22 Raptor, na wakaacha kusema jinsi gani hizi rules of engagement zilivyokuwa zinaibana sana hii jet ya F-22 Raptor. Lakini japokuwa rules of engagement zilikuwa ngumu kwake, bado iliibuka mshindi mara nyingi tu. Na hata kwenye haya mazoezi ya Copthunder, rules of engagement naamini zilikuwa ngumu sana kwenye hii jet ya F-22 Raptor. Hata kama hizi rules hazijawekwa hadharani, yani inamaanisha hata mimi mwenyewe sizijui zilivyokuwa zimewekwa, au unaweza ukasema oh, Max anaitetea hii jet ya F-22 Raptor, hana lolote. Ukweli ni kwamba hii picha ambayo jeshi la anga la Ufilipino walioiposti ni kama ni uthibitisho tosha kuwa hizi rules of engagement zilikuwa ngumu sana kwenye hii jet ya F-22 Raptor. Na hii picha inatupa idea nzima hizi rules of engagement zilivyokuwa. Okay, kwenye hii picha kwanza tunaiona hii jet ya F-22 Raptor ikiwa iko karibu sana na hii jet ya FA-50. Na hii sasa tafasiri yake ni kwamba moja kati ya hizi sheria za kushambuliana au rules of engagement za haya mazoezi zililazimisha hii jet ya F-22 Raptor kupigana na hii FA-50 huku ikiwa iko kwenye upeo wa macho wa hii jet ya FA-50 na rubani wake. Hii inamaanisha hii jet ya F-22 Raptor haikuruhusiwa kufanya mashambulizi kutokea nyuma au mbali sana na hii jet ya FA-50, yani kuilenga kutokea hale, haikuruhusiwa kabisa. Sasa kama unakumbuka vizuri, design nzima ya F-22 Raptor kuwa na uwezo mkubwa kutoonekana kwenye rada ni kufanya mashambulizi kutokea mbali, yani mbali zaidi, umbali ambao jet ya adui inakuwa bado haijaweza kumdetect au kumuona kama hii F-22 Raptor iko angani. Okay, hata hivyo nani anajali hilo? Sababu nilisema kabisa hii jet ina uwezo mkubwa wa kufanya manuva ya hatari angani. Kwa nini isitumie manuva yake hatari kuweza kukwepa kuwekwa kwenye target ya hii jet ya FA-50? Okay, ukizoom vizuri hii picha unaweza ukaiona hii F-22 Raptor bado inaonekana na matenki yake ya nje. Haya yanaitwa drop tank. Na haya matenki ya mafuta bana huwa yanawekwa ili kuiongezea range hii jeti, sababu yanabeba mafuta mengi sana, yani ni kama power bank ya simu yako. Na haya matenki bana huwa yanaleta matatizo mengi sana kwenye jet fighters yoyote ambayo inayabeba haya matenki. Kwanza inapunguza stealth ya ndege, yani uwezo wake wa kuonekana kwenye rada unapungua, lakini pia inapunguza uwezo wa jet kufanya manuva yake hatari sana angani. Kwa hiyo ndio maana muda wote kikinuka tu hizi jet huwa zinalazimisha kudondosha haya matenki yake chini, na ndio maana inaitwa drop tanks, yani ni matenki ambayo yanadondoshwa. Kwa hiyo kwenye hii picha ambayo imeachiliwa na Air Force ya Ufilipino tunaona kabisa hii F-22 Raptor ambayo ilikuwa inafanya mazoezi na hii jet ya FA-50 bado ilikuwa na haya matenki yake ya mafuta, yani drop tank, yani haikuyadondosha. Kwa hiyo tafasiri yake ni nini hapa? Tafasiri yake hapa ni kwamba moja kati ya sheria au rules of engagement zililazimisha hii jet ya F-22 Raptor isiyadondosha haya matenki yake. Kwa hiyo hii inaifanya hii jet ya F-22 Raptor kuwa na spidi ndogo, lakini pia uwezo wake wa kupanda juu unapungua na uwezo wa kufanya manuva hatari angani unapotea. Kwa hiyo ni kusema hii F-22 Raptor ilikuwa inapigana huku bawa lake moja limefungwa kwa nyuma. Yaani hapa nimebadilisha ule msemo ambao unasema ninapigana huku nimefunga mkono wangu mmoja nyuma. Kwa hiyo mwisho niseme tu kweli hii jet ya FA-50 ya Ufilipino imefanikiwa kuiua hii jet ya F-22 Raptor, na wapa hongera kwao na rubani aliyokuwa anaendesha hii ndege. Lakini mimi nasema tu wakiwa na post haya mambo, naomba wao wanaweka na hizi rules of engagement ili tujue kabisa ndio ameshinda, lakini sheria za kushambuliana zilikuwaje. Hii ni muhimu sana watu kujua.